Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Leo niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu wa matendo makuu kwa yale mema ambayo yote amenitendea. Nakushukuru sana Baba kwa mazuri ambayo umenitendea. Nashukuru sana sana sana. La kwanza, mwaka 2024 mwishoni kabisa nilikuwa na changamoto za matatizo ya moyo. Nilikuja nikamweleza Baba, akanifanyia maombi, nikawa naendelea kutumia vifaa tiba vya hapa Matendo Makuu. Hatimaye tatizo langu sasa limekwisha. Amina. Nakushukuru sana Baba, Mungu akubariki sana, uendelee kutusaidia.
Amina. Mungu ni mwema.
Amina. La pili, nilikuwa na changamoto nyingi nyingi sana, lakini kupitia maombi ya hapa changamoto zimeisha. Na Baba mwishoni wa 2025 aliniambia kwamba nitakuwa na safari nyingi za kikazi za mkoani, nazo zitaniletea tenda nyingi sana. Na ni kweli nilienda zile safari za kikazi za mkoani, kweli nikapata tenda nyingi sana. Nakushukuru sana Baba kwa maneno yako, kwa maombi yako. Kiukweli nimefanya mambo mengi sana mwaka 2025. Mungu akubariki sana babangu.
Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Vile vile mwanzoni mwa mwaka huu, mwezi wa kwanza mwishoni, nilikuja hapa nikamleta binti yangu, alikuwa mjamzito. Kwa hiyo akawa na changamoto nyingi nyingi. Baba akatuombea, akatuambia kwamba atajifungua vizuri na hatopata matatizo yoyote. Ni kweli mwanzoni mwa mwezi wa pili binti yule amejifungua vizuri na anaendelea vizuri. Baba, Mungu akubariki sana. Sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa zaidi. Asante sana.
Amina. Mungu akubariki zaidi. Uweze kufanikiwa.
Asante.
Hiyo utaendelea na kazi nyingi, bado zipo nyingi hapa mbele.
Amina.
Utapiga kazi mpaka uchoke mwenyewe.
Do work until you get tired.
Amina Baba.